Muda huu, ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe taarifa kwa takwimu chache sana. Katika jengo hili ambalo tunaendelea na kazi ya maokozi, mpaka sasa tumekwisha waokoa watu 70. Na katika watu 70 wamepata tiba katika hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Amana pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja. Katika watu wote hawa ambao wamekwenda kupata matibabu, hospitali ya Muhimbili walikuwa watu 40, lakini watu 35 wamekwisha ruhusiwa na watu 5 bado wanaendelea kupata matibabu. Na hospitali hizi mbili ambazo nimezungumzia wote wamekwisha ruhusiwa, lakini wamebaki watu wawili, na kwa mantikio katika watu 70 wamebaki watu wasiopungua kama 7. Lakini pamoja na haya, ndugu waandishi wa habari, ajali hii imekuwa pia ni kubwa kwa namna yake, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba idadi ya watu ambao wameokolewa wakiwa hai na wamepata matibabu ni kubwa kuliko idadi ya watu waliopata maafa ya kufa. Mpaka muda wa saa 11, taarifa ambayo ipo iliyothibitishwa na madaktari watu waliofariki katika ajali hiyo wako 4 mpaka saa 11 katika taarifa ambayo imethibitishwa na madaktari. Lakini pamoja na hayo, ndugu waandishi wa habari, muda huu kazi kubwa sana inaendelea ya kuingiza oxygen kwenye basement ama kwenye floor ya chini, ambako pia huko bado kuna watu wachache ambao inadhaniwa kwamba walikuwepo tangu muda huo jengo linapopata madhara. Na kwa mantikio, tunapoingiza oxygen tunawasaidia wale watu ambao wamekushafika kwenye basement kwa ajili ya kuwasaka wale watu ambao wapo kwenye basement hiyo. Na kwa mantikio, saa 4:30 leo usiku tutatoa tena taarifa kama kutakuwa pia kuna mabadiliko